Wito huo umetolewa na wazazi mkoani Njombe akiwemo Beatrice Joseph Kihindo katika mahafali ya kidato cha nne shule ya sekondari Mbogamo inayomilikiwa na kanisa la Anglikana Dayosisi ya South West Tanganyika mkoani Njombe, ambapo amesema kama taasisi za dini zitaungana na serikali kuwekeza katika sekta ya elimu, ni wazi kwamba siku za usoni taifa litakuwa na wasomi wengi zaidi wanaoweza kupiga vita mmomonyoko wa maadili katika jamii.
Kwa taasisi za dini kuwekeza kwenye elimu ni swala zuri, kwa sababu kimsingi watoto wetu wanakuwa wanalelewa katika malezi yanayostahili kiimani na kielimu pia. Na hata wanapokuwa wanaendelea kukua katika mazingira kama hayo, wakisonga mbele vyuo wapi, wanakuwa na nidhamu fulani ya kuendelea kushikilia yale waliojifunza kutoka kwenye taasisi hizi za elimu za kidini.
Tungetamani kama serikali iweze kuunga mkono hizi taasisi za dini kwamba ziweze kusogea mbele zaidi. Kama wazazi tungetamani kwamba kama taasisi za dini, yani somo la dini pia liwepo kuwafundisha watoto maadili ya kiroho, wasidili na masomo ya elimu ya dunia tu, lakini pia wadili na elimu ya dini.
Mgeni rasmi katika sherehe hizo ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe Josiah Ruoga. Hapa anapongeza jitihada za kanisa Anglikana Tanzania Dayosisi ya South West Tanganyika kwa kuwekeza katika sekta ya elimu.
Lakini pia nilipongeze kanisa la Anglican, mimi ni Mwanglikani, mjukuu wa Shemasi, kwa kuchukua jukumu ambalo litakuwa lifanywa na serikali kutoa elimu pase, ninyi mkaona mna wajibu wa kusaidia Watanzania. Hongereni sana.
Kuhusu suala la maadili, katibu mwenezi akawa na haya ya kusema.
Tunakwenda kwenye mfumo wa maisha ambayo sio kabisa. Nafikiri na nyinyi mnajua. Tunawaombe, achaneni na michezo mibovu, mapenzi ya jinsia moja, acha. Ni hatari, ni hatari sana. Mara moja mkiona kuna dalili za mtu mwenye tabia hizo, ripotini kwa mwalimu.
Baadhi ya wanafunzi wanaosoma katika shule hii akiwemo Idrisa Fungilwa pamoja na Jessica Nyika, licha ya kusherehekea kumaliza kidato cha nne, wamesema kuwa wamejipanga vyema kukabiliana na maadili mabovu ndani ya jamii.
Tukifika mtaani kwenda kukabiliana na changamoto za mitaani kutumia elimu tuliyopata, kwani tunajua madhara ya changamoto hizo kama vile mapenzi ya jinsia moja na athari nyingine za utandawazi.
Hapa shuleni kwetu kuna elimu mbalimbali zilitolewa kidini, pia hata walimu wetu waliweza kukaribisha watu mbalimbali ambao wanatoa elimu kuhusu mambo mbalimbali.
Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.